Bana, karibu sana katika mwendelezo wa Clouds ambaye inaanza right now kupitia TV yako. Karibu sana kama ndo kwanza umeweza kushika remote yako, umeweza kufanya kitendo fulani hivi cha kinyamwezi zaidi kutupia Vodacom, ndio ambao anatoa power kubwa sana. Najua uko fresh, uko poa sana. Mimi niko poa sana. Ndio maana nimesimama katika kichupa chako kuweza kupa zile good news local na international. Mimi naitwa Perfect Crispin, karibu sana. Leo kuna story kali sana. Juma Nature for the first time kadondoka kupitia Clouds na vitu vingi sana ameweza kudrop navo, au sio? Bibi Bomba season 2 kuna vitu vingi ambavyo vita happen, au sio? Today nitakwambia kitu gani ambavyo kitakuwa kufanyika, au sio? Pia Notorious B.I.G amehusika kupitia show yako Clouds E, your favorite show in town ndio inaanza right now kupitia TV yako Clouds TV. Karibu sana kama ndo kwanza una enjoy. Shout out sana kwa Vodacom ndio ambao wanatoa power kubwa sana. Mimi naitwa Perfect Crispin. Karibu sana, more details coming up. Hapa ni Clouds ndo unaicheck run kupitia TV yako Clouds TV. It's your boy Perfect Crispin ndo ambaye niko hapa tayari kukupa zile good news ambazo kwa zina happen siku nzima. Kuna story ambayo nataka nikupe kuhusiana na mtu mzima Juma Nature. Leo amedrop ngoma yake, lakini tuachane kwanza na hilo. Tupige story kuhusiana na movie yake ambayo ilikuwa inasemekana atafanya na mwanadada Sinta. Juma Nature, what's up?
Bana, movie ambayo nimefanya, ambayo movie ambayo itakuwa inakuja mwezi wa 10, kwenye mwezi wa 10, 11 nadhani nitakuwa tayari tuna release. Hii ni ya Staki Demo ambayo ilikuwa inaonyesha maisha halisi ya maisha ambayo tulikuwa tunaishi sisi kipindi kile, au sio bwana? Ya Staki Demo. Kwa hiyo watu wakae, washabiki wetu, sababu dhumuni letu kubwa kabisa kuangalia ile live ilikuwa vipi, kwa sababu watu walipenda ile nani nyimbo na ikahit. Kwa hiyo tunataka tuoneshe ilikuwa vipi, yani story waone, yani wa enjoy kitu ambacho walikuwa hawajakiona, sasa wanakiona live. Au sio bwana? Hii ni special kwa ajili ya mashabiki wetu.
Dasi, naona mpaka unapata nafasi ya kuweza kumsikiza mtu mzima Juma Nature akiweza kufunguka na hiyo project ambayo atafanya na mwanadada Sinta. So kitu kingine ambacho ningependa kumuuliza kuhusiana na ngoma yake ambayo amedrop, vipi kuhusiana na swala zima la video, imekakaje mpango?
Video yangu inakuja nyimbo mpya ambayo ninaitambulisha leo, inaitwa Dogo. Hii Dogo nimefikiria kitu kimoja hivi. Baadaye mtoto kwa mfano umemzaa mtoto kwa mfano, alafu baadaye anakuja anafanya labda mambo ajabu ajabu, au mwingine umemzaa baadaye anakuja kuwa mtu fulani mwema au kioo cha jamii kizuri, lakini kutokana na malezi, yani pale kama unamwambia nani walezi tuseme kwa kifupi, kwa maana mtoto unavyomfundisha ndivyo atavyokuwa. Ukimpeleka kwenye elimu atakuwa na elimu, ukimpeleka kisela, ukimtukana na claim, baadaye anakutukana wewe mwenyewe. Yaani jinsi unavyomfundisha ndio unavyokuwa, au sio bwana? Ndio nimezungumzia hivyo, lakini video yake nadhani itakuja soon, kama wiki mbili hivi itakuwa tayari. Nitafanya na Showbiz na Mac T. Kitu kinakuja, kitu kizuri sana, watu wategemee ujumbe. Safari hii ujumbe zaidi. Kama ushasikia mtoto Idi nini maujumbe ya kumwaga, lakini yeye ni zaidi yake.
Design mpango ndio umekaa hivyo, mpata nafasi ya kumsikiliza mtu mzima Juma Nature na kumcheck kuhusiana na video yake. So tegemea kitu kizuri zaidi ambacho kitatoka muda si mrefu kama ambavyo amesema atafanya na Showbiz Define muda mtu mzima Mark. Kitu kingine ambacho nilimuuliza mtu mzima Juma Nature ni kuhusiana na yeye na King Crazy GK. Kipindi cha nyuma alikuwa sana ni watu ambao walikuwa ni mahasimu wakubwa sana katika game kutoa ngoma za kujibishana. Nikamuuliza vipi kama Crazy GK akirudi kitaka kutoa collaboration, itakuwaje collaboration yao? Juma Nature huyu hapa alifunguka hivi.
Mfano GK amekuja Dar es Salaam, sawa bwana. Tanzania amerudi kutoka, mimi sielewi yuko wapi, lakini kwa mfano amerudi anasema bwana Juma nataka tufanye collab, au sio bwana? Dudo moja, au sio? Lolote lile tunafanya, au sio bwana? Tunafanya tu mradi watu wapende zaidi, au sio? Vitu kama hivi. Ni muinue ndio. Sasa wewe unafikiri utaongea nini? Kwa sababu mimi ananikuta niko kwenye game bado naendelea. Yes, sijui sasa hivi anafanya kazi gani mpaka dakika hii, au sio bwana? Pengine ana biashara zake anafanya huko, au sio? Sio sijui. Lakini akija akitaka kufanya collab na mimi, mimi nitafanya nao collab tu kama watu wengine wanavyofanya nao.
Dasi, naona mpango mzima. Pia nikamuuliza Juma Nature kuhusiana na wale TMK halisi wakiungana pamoja na Wanaume Family, au sio? Na wale East Coast team wote wakaungana, ikapigwa bonge moja show pande fulani hivi za uwanja Taifa. Hivi itakuje kwaje hivi? Nature, what's up?
Tukiunganika kwa mfano iwe TMK Wanaume Halisi, au sio bwana? Na TMK wale wenzetu, au sio? TMK Wanaume Family na East Coast, tukaamua tukalipiga dude moja kama uwanja Taifa mle ndani, hiyo itakuwa pakaliki, kwa sababu kila mmoja na ladha zake, au sio bwana? Au sio? Na watu wanapenda, na hisi watu wanapenda kitu kama hicho kije kitokee, kwa sababu kwanza unakuwa una mashabiki wenu, unakuwa kitu kimoja, mnaunganisha.
Design mpango umekaa hivyo, pata nafasi ya kuweza kumsikiza mtu mzima Juma Nature na kumcheck vitu ambavyo ameweza kuvuka. Sasa kitu kingine kizuri ambacho kina happen this week ni kuhusiana na show ile kali ambayo ina happen kupitia Clouds TV kwa time fulani hivi ya saa 2 na dakika 45. Hapa nazungumzia Bibi Bomba, hapo mpango mzima unasimamia mtu mzima Kaiser. Sasa ni kwamba issue nzima hiyo ni kuhusiana na show ya Bibi Bomba season 2 ndio ambayo inaendelea na mchakato mzima wa kuwapata wale mabibi wa kale ambao wataingia katika ile jumba lao la Bibi Bomba umeshakamilika. Sasa kesho mpango mzima ni launching ambayo itafanyika kwenye jumba la Bibi Bomba. Jana mabibi waliingia studio tayari kwa ajili ya kupiga zile picha na mpango mzima wa muonekano wa thimu nzima ya Bibi Bomba. Unaambiwa hadi sasa ishajulikana mabibi Bomba watakaa kwenye jumba la Kishua. Balaa. Point ya msingi, waendelea kucheki tu Clouds TV au sio kwa ajili ya kucheki mpango mzima ambao utafanywa. Unajua kwamba hii show Tumzo Babu wa Kitando anakuwa anasimamia kuanzia time fulani hivi ya saa 2 na dakika 45. Point msingi, endelea kucheki Clouds TV, utapata nafasi ya kuweza kucheki huo mpango utakavyo, kwa sababu kuna watu wengi ambao wataweza kualikwa, ma celebrities kibao na tofauti tofauti, na wadau wataweza kwenda katika hiyo launching ya Bibi Bomba. Hicho ni kitu kizuri zaidi. Next, kupitia TV yako, sijakwambia kuhusiana na story ya Notorious B.I.G, pia sijakwambia story kuhusiana na Shede ambao wame make headlines kitani. Point ya msingi, chillax na mimi Vodacom ndio ambao anatoa pa kubwa sana. Asante sana kwa time yako ambayo unazidi kunipa, na karibu sana kama ndo kwanza umeweza kujoin. Mimi naitwa Perfect Crispy.